Guys, nimeiuliza ChatGPT kwamba ni bidhaa gani ambayo inatoka zaidi kwa mwaka 2025. Yes, ambayo unaweza ukaimport from China. So, let's see, ngoja tuone majibu yake. Bidhaa ya kwanza anasema kwamba chaja za jua, yani solar chargers na power bank. Bidhaa hizi ni nyepesi, rahisi kusafirisha. Yes, zinafaa sana kwa maeneo yenye umeme wa shida au vijijini. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zinahitajika. Zinakuja na uwezo wa kuchaji simu bila umeme. Solution la ukweli, okay? Hii bidhaa ni namba moja kwa mwaka huu, teknolojia ya bei rahisi na haina mtaji mkubwa. Bidhaa ya pili anakuambia ni accessories za simu, cover za simu, earphone, wireless, charger, screen protector zinauzika kwa kasi kila wiki, karibu kila Mtanzania na simu. Hii ni fursa isiyoisha. Okay? Unaweza kuagiza kwa bei ya chini kabisa na kuuza kwa faida nzuri hata kwa mtaji mdogo. Okay? Bidhaa ya nne anasema vifaa vya urembo, okay? Kama brushes za makeup, vifaa vya facial steaming, miwani ya blueprint. Wanawake wengi Tanzania wanapenda urembo. Bidhaa hizi huleta faida kubwa. Ukiuza vizuri Instagram na WhatsApp, hii ni njia ya haraka kupata faida, okay? Ah, okay. Bidhaa ya nne anakwambia vifaa vya ofisi na wanafunzi, yani smart organizer, okay? Laptop stand, mouse pad, notebook za kisasa kwa wanafunzi freelance au maofisini. Comfort ni muhimu zaidi sasa. Kwa hiyo watu wengi wanajifunza na kufanya kazi nyumbani. Hii ni bidhaa yani ya kisasa, ndio bidhaa ambayo inaenda kwa sasa, okay? Yeah. Kwa hiyo hizi ndio chaguo bora ambazo unaweza ukazifanya kwa mwaka 2025, okay, kutokana na AI yeye alivyofanya research yake, okay? So kwa hiyo ambaye unajiuliza ni bidhaa gani unataka kufanya, sometimes umekosa idea za kutosha, unaweza ukaitumia tu AI na ikakupa nini majibu sahihi. That's it. So itumie vizuri AI, itakusaidia kupata idea tofauti za kibiashara. So please follow me for more tips za kuhusiana na biashara and bye bye for now.